Point ni zaidi ya habari.
Uhali gani mtazamaji wa nPoint, natumai utakuwa mzima wa afya. Leo nPoint tumepata wasaa wa kutembelea Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ndaki ya uandishi wa habari ili tuweze kupata maoni ya baadhi ya wanahabari kuhusu ni kwa kiasi gani au ni kwa namna gani wenyewe wako huru na kazi yao ya uandishi wa habari kufuatia maadhimisho ya miaka 30 ya uhuru wa vyombo vya habari. Jina langu ni Rosette Swedi, twende moja kwa moja kusikiliza maoni ya baadhi ya wanahabari kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kufuatia maadhimisho ya miaka 30 ya uhuru.
Naitwa Amos Gomba, ni mhariri wa habari na vyombo vya habari vya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambavyo ni Radio Mlimani na Mlimani TV. Mimi ni mwandishi wa habari na tunapoadhimisha miaka 30 ya maadhimisho ya siku ya uhuru wa vyombo vya habari, binafsi kama mwanahabari ninajiona niko huru. Kumekuwa na vyombo vingi vya habari, hiyo ni ishara kwamba uhuru upo. Tunayo magazeti yako mengi kwa mujibu wa idara ya habarimaelezo ambao ndio wanaosajili, lakini pia vyombo vya habari ambavyo ni redio na televisheni na televisheni zile za mtandaoni, kwa mujibu wa mamlaka ya mawasiliano pia vimeongezeka sana kulinganisha na miaka iliyopita. Tangu serikali ya sasa aingie madarakani, Mheshimiwa Rais amezungumza kwamba anatamani aone vyombo vyote vya habari vipo huru, na hata magazeti ambayo yalikuwa yamefungiwa na televisheni za mtandaoni ambazo zilikuwa zimefungiwa akaagiza kwamba ziwe huru. Kwa hiyo hiyo pia ni ishara ambayo mimi kama mwanahabari ninaiona kwamba inafanya niamini kwamba tunao uhuru wa habari. Wanahabari wenyewe, ustawi wetu kwa maana kwamba ajira zetu, kwa maana ya mishahara na vipato vingine, walio wengi kwenye vyombo vingi vya habari bado ni changamoto. Wako wanahabari ambao wanaweza wakapitisha miezi miwili, mitatu, minne, mitano na wengine mwaka bila kulipwa mishahara. Wakiandika pengine ndo analipwa labda shilingi 5,000, 10,000 kwa kila habari ambayo anaitoa. Hiyo pia kwangu naona kwamba bado ni changamoto ambayo inamfanya mwanahabari asiwe huru na ni rahisi kwake kurubunika pale anapopewa kijani kibichi zaidi. Tumeingia kwenye mkumbo wa kuchukua watu ambao si wanahabari lakini wanafanya vipindi kwenye vyombo hivyo vya habari. Na utamaduni huo wa kuchukua hao watu ambao si wanahabari wakati mwingine umeleta changamoto, kwa sababu wanachokisema wakati mwingine kimekuwa kikileta sintofahamu. Na kwa hiyo mimi ninaamini kwamba sisi wanahabari, kama ilivyo taaluma nyingine kama udaktari, mtu hawezi akamtibu kidonda mgonjwa kama yeye si daktari. Ndivyo ambavyo hata sisi wanahabari tunapaswa tuwe. Ili mtu atangaze, aandike habari, basi awe amesomea taaluma hiyo ya uandishi wa habari.
Siwezi kusema kwamba kuna uhuru moja kwa moja, japokuwa tumeadhimisha miaka 30 ya uhuru, lakini binafsi nadhani kwamba uhuru hauko 100%. Kuwa huru, tafsiri fupi kwamba unatoka kwenye censorship ya government, yani zile sheria zinakuwa zikufungi, lakini kimsingi ni kwamba sheria ya mwaka 2016 bado haijabadilishwa vile vitu ambavyo wanahabari tunadhani kwamba vinatubana, ikiwemo baadhi ya viongozi wa serikali kuwa na mamlaka ya kufungia vyombo vya habari ama kuwafungia baadhi ya waandishi, havijabadilishwa bado. Kwa hiyo siamini kama kuna uhuru 100%, japokuwa sasa hivi kwamba kuna idadi kubwa ya vyombo vya habari ambavyo vinafunguliwa na kadhalika, lakini ukiangalia kwa jicho la pembeni sasa hivi ni kwamba kuna namna moja kwamba vyombo vingi vinajaribu kuwa karibu na serikali ili kupata uchumi au useme kwamba kuongeza pato lake. Kwa nini? Kwa sababu waandishi wa habari wengi, uchumi wetu uko chini kwa sababu hakuna, tuseme, tunafanya kazi labda kwenye baadhi ya vyombo vya habari, hakuna mikataba, si ndio? Wanaofanya kazi kama waandishi wa habari wanaolipwa pesa nyingi wengi hawajasoma. Kuna zaidi ya wanafunzi 1,000 na wanahitimu kila mwaka, lakini hawapati kazi, na wanaolipwa zaidi ni wale ambao hawajasoma. Kwa hiyo ukiangalia kwa namna moja ama nyingine ni kwamba bado ule uhuru haupo, sio tu kutoka serikalini peke yake, lakini pia kuna uhuru wa kiuchumi kama waandishi wa habari, kwamba nikitoka hapa kwenda kufanya kuripoti habari natakiwa kuwa huru kwamba nisiweze kushawishika kupewa pesa na yule na mtu labda kitu ambacho nakifuatilia. Lakini pia ukitoa uhuru wa kiuchumi kuna uhuru wa taarifa. Bado kumekuwa na ugumu sana nchini kwetu kupata taarifa kipindi ambacho wanahabari wanataka kuripoti. Kuna sheria nyingi tu hapa katikati ambazo zinazuia upatikanaji wa taarifa, ikiwemo sheria ya takwimu, ikiwemo hiyo sheria hiyo Media Service Act ya mwaka 2016 na sheria nyingine tu, sheria ya taarifa na kadhalika. Zote hizo zinatuzuia kama wanahabari kuweza kutumia taarifa ambazo tunazipata. Kwa lugha nyepesi niseme hivyo tu, lakini kikubwa kwamba hakuna uhuru ambao hauna mipaka. Ambao hawajasoma nadhani wanatuharibia kwenye hilo.
Kwa jina naitwa Zaituni Hussein, ni mwandishi wa habari kutoka hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Katika miaka hii 30 ya kuadhimisha uhuru wa vyombo vya habari, tunaona kwa namna fulani uhuru ndio upo, kwamba kwa sasa mtu anaweza akaandika habari na kuichapisha katika vyombo mbalimbali, lakini vile vile tunaona kuna vyombo vingi sana vya kimtandao vimeanzishwa. Hii yote inaonyesha kuna uhuru wa vyombo vya habari, lakini uhuru huu tunaozungumzia sidhani kama upo kwa 100%, kwa sababu bado kuna baadhi ya sheria zinambana mwandishi wa habari katika kufanya kazi yake kwa uhuru zaidi. Lakini vile vile tunaweza tukasema kwamba labda uhuru huo haupo kwa 100% kwa sababu kila kitu kina mipaka yake, na ndio maana kuna sheria zinatungwa na zinawekwa kwa wale ambao wanaweza kuvuka hiyo mipaka. Lakini baadhi ya hizo sheria bado ni kandamizi kwa waandishi wa habari na zinafanya wasifikie ile na sehemu ya uhuru ambao wanauhitaji katika uandaji na uchapishaji wa taarifa wanazozitoa kwa wanajamii.
Kwa jina naitwa Hagai Emmanuel Mbogo, ni mtangazaji na mtayarishaji wa vipindi mbalimbali ndani ya Mlimani Radio ambayo inamilikiwa na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ikiwa ni miaka 30 ya maadhimisho ya siku ya uhuru wa vyombo vya habari duniani, kwa upande wangu najivunia kwamba na ule uhuru wa kufanya kazi zangu za uandishi wa habari kikamilifu na bila kuwa na bugdha yoyote. Na hii ni kutokana na sera mbalimbali ambazo zimeanzishwa na serikali pamoja na wadau mbalimbali kushirikiana na taasisi zingine mbalimbali katika kuweka mazingira mazuri kabisa ya kutayarisha habari hizo au kuwa na ule uhuru wa kufanya kazi zetu kiuhuru kweli kweli. Lakini kwa upande mwingine kidogo tunaweza nikasema sio kwa 100% kwamba kufanya kazi zetu kwa uhuru, lakini tunajua kwamba serikali inazidi kutengeneza bado mazingira ambapo kuna baadhi ya sera wanazidi kuzirekebisha, kuzifuatilia kutokana na habari hizi. Sasa kama ni mtu ambaye unafanya habari za uchunguzi zaidi ili kuwapa jamii kile ambacho wanachostahili, sasa habari ambazo zinahusiana na kile ambacho kinachowahusu maisha yao kiujumla. Kwa hiyo kiujumla, serikali inafanya kazi nzuri sana kuhakikisha mambo hayo, uhuru wa vyombo vya habari inaenda vizuri.